Oye. Pareto safi. Safi. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kujumuika nasi hapa, lakini kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa ni safari tuliyoianza tangu mwaka 2022. Mwaka 2022 tulikuja kwenye viwanja hivi tukakuta kwamba hakuna mbegu za pareto, na pareto ni zao ambalo linahitajika sana kwenye nchi yetu ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa hivyo tukaweka mkakati kama mkoa kupitia mkutano wa wadau, kwanza tutafute fedha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuandaa kitalu mbegu hapa TARI Uyole. Tukatengeneza kitalu hicho hapo. Baada ya kutengeneza kitalu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akatupa shilingi milioni 200 kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe. Na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ile milioni 200 aliyotupa. Leo hii Tanzania inakwenda kuwa ya kwanza kwenye uzalishaji wa pareto nchini kwa sababu zifuatazo. Sasa hivi tumetoka tani 2400 mpaka 4200. Lakini leo hii tunazindua mbegu ambazo zinakwenda kuzalisha hekari 8000, ambapo hekari 8000 takribani zinakwenda kuzalisha, ukizidisha mara kilo 400 kwa hekari, tunakwenda kupata tani 3200. Tani 3200 uje ujumlisha na zile 4200 unapata tani 7400. 7400 uzalishaji wa Australia ni tani 6000. Maana yake Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuongoza kwenye zao la pareto duniani. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hivyo nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuthubutu kutoa milioni 200 tu zimepeleka mpaka kwenda kuwa kwanza kwenye uzalishaji wa zao la pareto, tukifuatiwa na wenzetu wa Australia. Najua utafiti bado, lakini sisi tunajua wao uzalishaji wao 6000, sisi tunakwenda 7000. Maana yake ni kwamba tunawapa miezi tu, tunakwenda kuwa vinara duniani wa uzalishaji wa pareto. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Niwahakikishie zao hili tutatoka tani 7400 tutakwenda kuongeza tena 3200 zingine mpaka tufike tani zaidi ya 10,000 ili wanunuzi wasihangaike na kuanza kugombana gombana. Kumekuwa na changamoto ya kugombania haya matili. Watu wanagombania pareto, huyu anachuma mbichi, huyu si anachuma mabua mabichi, huyu anafanya nini? Ndugu zangu, tutaondoa utata huo kwa kuongeza uzalishaji ili yoyote aweze kupata mazao haya na aweze akaongeze thamani ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Mbegu ya pareto ambayo tumeitoa kwa leo, ambayo itazinduliwa kwa ajili ya kusambazwa kwa wakulima, sifa zake ni hizi zifuatazo. Moja, uzaaji wake pareto hii kwa ekari ni kilo 400 mpaka 500 kwa ekari, na kwa hekari ni kilo 800 mpaka 1200. Lakini pia pareto hii ina ubora wa asilimia 1.8 mpaka 2. Naam, kwa sababu ya ubora huu tuna uhakika kwamba mbegu hizi zikifika kwa wakulima tutaongeza uzalishaji zaidi na ubora zaidi. Ile slogan ya kwamba Tanzania ni ya kwanza duniani tunataka iendelee kupitia mbegu hizi.
Kama wanunuzi, cha kwanza sisi tumejawa na shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, ambaye kwa kiwango kikubwa sana ameamua kuingia moja kwa moja kwenye zao la pareto. Haijawahi tokea, na mimi naweza nikawa mshuhuda, niko kwenye tasnia ya pareto kwa zaidi ya miaka 10 sasa, lakini kwa jinsi ambavyo serikali imeamua kuwekeza kwenye pareto hii hatujawahi kuiona. Lakini pili, sisi kama wanunuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejawa na shukrani nyingi Kwako wewe binafsi ukiwa kama mkuu wa mkoa umeweka mhimizo mkubwa sana kwenye zao la pareto. Ninaweza nikasema pia haijawahi tokea kwa mkuu wa mkoa kuweka mhimizo mkubwa kwenye zao la pareto. Hii ni mara ya kwanza. Na kutokana na mhimizo huo, tangu wewe mwenyewe umekuwepo hapa Mbeya, zao la pareto limekuwa likiimarika siku hadi siku. Limeimarika kwenye ubora, limeimarika kwenye wingi kwa maana ya uzalishaji, lakini limeungalika pia, limeimarika kwenye upande wa wanunuzi kuongezeka. Huko nyuma kulikuwa na mnunuzi mmoja, sasa wanunuzi tuko 8. Hivyo sisi tuna shukrani nyingi sana kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia utufikishie salamu kwa Waziri wa Kilimo, ndugu yetu na kaka yetu Hussein Bashe, amekuwa ni kiungo muhimu sana katika tasnia hii.
Kule kwetu mkulima wa pareto alikuwa anadharauliwa sana, hata nyumba anayoishi mtu wa pareto ilikuwa ni ya hovyo. Sasa hivi kama mnavyoniona mimi nimetakata, ndivyo wakulima wote Tanzania hii wa pareto wametakata hivyo hivyo, hata na nyumba zao ziko vizuri. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais, ametutetea kutoka bei ya shilingi 300, Mheshimiwa Homera, 300. Na kuna mwaka pareto ziliwahi enda moja kwa moja mkulima akulipa. Lakini kwa sasa hivi na sisi tunatesa kwa zamu kama wakulima wa zao la kahawa. Kwa kweli salamu hizi naomba kwa niaba wakulima wa nchi hii na hasa mkoa wako, wewe mwenyewe usimamie vizuri, utetee bei, usimamie uzalishaji kwa watu wa mbegu. Sisi kazi yetu wakulima sio wavivu pale serikali inapotusimamia vizuri. Kazi yetu ni kuzalisha sana ili serikali ipate ushuru, ipate mapato, ijenge mashule. Pale ambapo zao linatetereka, mkulima sio mwepesi kuchukua sheria mahakamani. Sheria inajichukulia yeye mkononi, ni kuacha kuzalisha hilo zao. Lakini kwa sasa hivi jinsi serikali inavyoliheshimu zao, tutazalisha kwa wingi, na mimi nakuahidi kwa niaba ya wakulima wenzangu waliopo Tanzania hii, Mheshimiwa Homera, peleka salamu kwa rais. Pareto wakulima tutazalisha ya kutosha, labda wanunuzi washindwe kununua. Asante.